Haikuwepo kabisa sababu ya kuongezewa muda. Maanake mlitakiwa mmalize on time. Na mmeanza kusuasua tangu mwanzo, watu washakuja sana. Na sio tu hivyo, maanake hapa mnapozidi kuchukua muda, manispaa inalazimika kwenda kulipa kule. Au labda mnatulipia kwa sababu mkiomba tuongezee muda, lipeni na kule. Na bahati nzuri mimi ndio niliwapa huu mkataba pamoja na nyumba ya mkuu wa wilaya na ofisi imeshafikia hatua gani? Na nyumba niliwapa 5 million, 500 million. Nyumba imefikia wapi? Nyumba ya mkuu wa wilaya.
Sina sitakuwa nayo
Kwa sababu kwenye ndio haya mambo haya. Kwenye wilaya mbili, wilaya ya Kigamboni na wilaya ya Ubungo, nimesimamia design mwenyewe ya nyumba na tukawa na fedha 500 million. Mwambie anatupigia kelele huyo, anataka kuonyesha anafanya kazi sasa hivi bwana. Ni labda tukiwa na mama Mbando.
Ofisi ndio inaenda vizuri, lakini nyumba si mbali
Mzee nao hujui kama huo mradi mnao.
Najua tunao, lakini kuzungumzia kwamba umefikia progress
Sasa sio kwamba uzungumzie kitu ambacho hakipa ukijui, hakuna. Kwa nimeshachimba msingi wa nyumba ya DC. Sasa wilaya imetangazwa ni mpya, maana yake kuna jengo la utawala kwa maana manispaa, kuna nyumba ya mkuu wa wilaya, lakini pia kuna ofisi. Kwa sisi tumeshawapa nyinyi kazi, bado tunaendelea kuhangaika kulipa pango sehemu zingine. Sasa kamwambie bosi wako Jumatatu bana DC, mwaite ofisini TBA, muandikishane mkataba tarehe 30 mwezi wa 6. Kama hamjamaliza hapa, mnalipa gharama zote za miezi 6 ya upangaji wa manispaa ya Kigamboni, mnalipa nyie, lakini pia mnakabidhi na amount zilizobaki tuwape watu wengine wamalizie. Sisi tunataka ziara ya Mheshimiwa Rais pamoja akija katika mkoa wetu, pamoja na kuzindua hii miradi. Hii miradi haiwezi kuzindua kama kila siku tunapiga story tu. Yaani kila siku tunaongeza siku, tunaongeza siku, tunaongeza siku. Hili jengo lilitakiwa likamilike, watu waanze kulitumia mwezi wa kwanza. Na haya ni maafikiano na maombi mlioyatoa nyinyi mwezi wa 8 mwaka jana. Yaani maana tangu mwezi wa 8 mwaka jana mkaomba mmalize mwezi wa 12 wa kwanza watu wahamie. Na kule kwenye mkataba tukasitisha ya kwamba msiendeleze kulipa kule ili jengo likamilike. Sasa hivi tunalipa miezi 6 mingine. Hizo ni kodi za wananchi. Kwa nini sisi tubebe mzigo wa kuwa tunalipia mapango wakati pesa ya kujenga jengo letu la utawala manispaa Kigamboni ipo, jengo la ofisi ya mkuu wa wilaya ipo, nyumba ya mkuu wa wilaya ipo, tunaendelea kujenga pale kwa mkuu wa wilaya ndio wanalipa pamoja na manispaa. Kwa nini tuendelee kulipia kodi ya pango wakati pesa yetu ya jengo ipo na site tunayo na wakandarasi ni nyie? Afu ni watu wa nyumbani mzee. Na kusemana watu wa nyumbani haipendezi. Msitulazimishe tuanze kuwasema hadharani, hatupendezi kusemana watu wa nyumbani. Mtegemea watu wa nyumbani ndio mkimbie na wakati. Sasa nakwambia DC, Jumatatu watu wa TBA wanaosimamia ujenzi wa wilaya yako ya Kigamboni muandikishane mkataba ya kwamba ukizidi ule muda waliouomba wanalipa gharama zote na wanakabidhi jengo, tutawapa watu wengine wamalizie. Hatuwezi kuwa wapangaji kwenye wilaya ambayo ina kila kitu. Yaani kila siku mimi najieleza tu, Mheshimiwa Rais, yule mradi tunaendelea vizuri. Kila rais tunaendelea. Ina maana gani? Alafu kila siku tunakuja hapa tu. Hapo ukija utakuta watu wanachakalika, ukishaondoka ndio hivyo. Ukija utakuta watu wanachakalika, ukiondoka ndio hivyo. Mmeshaomba kuongezewa muda zaidi ya mara 3. Yaani muda uliokuwepo mmeshaomba kuongezewa more than 3 times. Hapana. Msifanye sisi wengine tukaona kazi hii ni mzigo. Kamwambie bosi wako Jumatatu kwa mkuu wa wilaya Kigamboni. Mnaandikishana contract vizuri kabisa. Sawa.
sana anazofanya kupigania kuhakikisha kwamba wilaya zetu hizi mpya ya Kigamboni na ya Ubungo Tunapata miradi mbalimbali ya maendeleo kwenye ngazi ya wilaya. Kwa upande tu wa wilaya ya Kigamboni, nishukuru sana kwamba Mheshimiwa Rais ameweza kutupa zaidi ya bilioni 20 kusimamia miradi ya afya, kusimamia ofisi ya manispaa, kusimamia ofisi ya mkuu wa wilaya. Lakini bado tuna miradi mingine ya afya, ya vituo vya afya ambavyo tuna vituo vya afya viwili vimekamilika na kingine kimoja kiko kwenye mchakato.
Unainama nini wewe?
Niseme tu kwamba kwa kweli tunashukuru sana Mheshimiwa RC kwa ziara yake ya leo. Na sisi Kigamboni tumejifunza sana. Kama mtakumbuka ziara yake ya kwanza kukagua utekelezaji wa mradi wa kituo cha afya cha Kimbiji, alikuwa mkali sana kuhusu miradi hii ya afya. Lakini leo nimefurahi, nimeona waandishi wa habari, hospitali yetu ya wilaya Kigamboni inaenda vizuri. Niseme kwa kweli Mheshimiwa RC, pamoja na juhudi za serikali kutupa fedha, lakini na usimamizi mzuri sana kutoka kwa mkuu wa mkoa kuhakikisha fedha ya serikali inatumika ipasavyo na ndani ya muda. Na nimepokea maelekezo kuhusu ujenzi wa ofisi ya mkuu wa wilaya na ofisi ya jengo la manispaa. TBA kwa kweli wamekuwa mara nyingi, hata miradi mingine kwa kitaifa wamekuwa ni mashahidi sana. Lakini kwa mara ya mwisho tulikubaliana itakapofika mwezi wa 6 watakuwa wamekamilisha majengo haya mawili ya manispaa na ofisi ya mkuu wa wilaya. Na kama alivyoongea Mheshimiwa RC, mkuu wa mkoa, itakapofika mwezi wa 6, na nimhakikishie Mheshimiwa RC hatutasubiri mwezi wa 6, tutakuwa tunakuja kuangalia sasa spidi inaendaje, ili ikifika mwezi wa 6 tunaachana nao mapema kabisa. Kwa hiyo niwaombe sana TBA wamalizie majengo hayo kwa kweli, kama anavyoongea mkuu wa mkoa, tunaingia gharama kubwa kama manispaa, kwa sababu maeneo tuliopo tunapanga na tuendelea kulipa fedha. Sasa fedha za ujenzi zipo tayari, alafu bado tena tunatoa hela kutoka kwenye vyanzo vingine vya ndani tunalipia ofisi. Kwa hiyo ninaamini kabisa kwa maelekezo haya Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tutahakikisha tunasimamia vizuri na tutakuwa tunawabana wakandarasi wetu ili pale itakaposhindikana basi tuachane vizuri.
Na timu ya kuzi wenzetu kuweza kuja ni kuzungumza namna gani tunaweza tukuja kuzikamilisha hizi kazi kwa muda ambao uliotajwa. Kwa hiyo mimi naona ni jambo la heri na ni jambo liko sawa kwa mkuu wa mkoa kusema kitu kama hicho.
Hebu mtoe hofu mkuu wa mkoa baba.
Mimi niseme tu kwa niaba ya ofisi, kulingana na ratiba na muda ambao tuliojiwekea, hii miradi kwa maana ya kule na hapa tulipo itakamilika ndani ya wakati. Hofu yangu, sina hofu kwa sababu kazi nyingi kubwa zimeshakwisha. Zinabakia tu kazi za finishing ambako ni kuja kupaka rangi na kuweka tiles. Kwa muda ambao tuliowekea leo hii ni tarehe 13 mwezi wa 4. Tunasamia tarehe 30 mwezi wa 6, tuna kama miezi miwili plus. Hizi kazi zitakwisha na tutakabidhi hapo majengo pasipo kuwa na shaka lolote.
Ni miradi mingapi?
Miradi miwili kule ofisi za mkurugenzi wa halmashauri ya Kigamboni na ofisi ya mkuu wa wilaya hapa.
Okay, naomba jina lako. Jina lako.
Architect Wilson Tesha.